Leo. Ili gazeti la Zanzibar Leo, la gazeti la Takanianza nalo hilo ambalo lao linamzungumzia hapa makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hemedi. Gazeti la Zanzibar Leo, ukweli kwa ukweli na uwazi, Uncle BK, linasema wana CCM epukeni kuchafuana, amesema Mheshimiwa Hemedi. Habari hiyo ameiweka ukurasa wa pili. Lakini gazeti jingine ambalo linaangazia habari hilo ni gazeti la hiyo naambia wana CCM
Waache kuchafuana.
waache kuchafuana.
Chafuana.
Sasa wakati hayo yanaandikwa huko, gazeti jingine bwana hapa nao limeandikwa wakati huu ndo watu wa kuchafuana, lakini wakati huu ndo watu kutangazania. Gazeti moja wapo ambalo nimeona bwana hapa limeweka habari hiyo, wanasema kuna diwani bwana ameikacha kata, sasa anautaka ubunge.
Ubunge.
Akasema kwenye kata mimi nishakaa sana bwana, mimi nataka niingie ubunge huko nikachuane na watu.
Sitaki.
Sasa kuna watu wametangaza nia, na huyu hapa mtazamo mpya linasema Mnek Asas, yule wa Iringa, yule mzee Asas, anasema tangazeni nia bila kuchafua. Watu watangaze nia bila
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 kuchafua.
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 Gazeti la Mzalendo ameweka hiyo habari. Sasa nataka nikupe ile habari ya yule diwani ambaye haitaki kata. Ni mwanahabari gazeti Bora ambaye anasema msofe wa wazazi Ilala aikacha kivule atajwa kugombea ubunge. Handeni mwene kulichezo. Handeni, waache kuchafuana, watu watangaze nia, lakini watu wameshaanza kuonyesha wanataka nini. Ndio yale tunapokuja hapa Dodoma, mwenyekiti wetu wa UVCCM mkoa wa Dodoma Abdul Habib Mwanyemba naye anautaka ubunge Dodoma mjini, kashatia nia. Ndio Uncle BK.
Ya, nafikiri hichi ni kipindi cha kuwa makini sana ndani ya yes.
Watu watie nia bila kuchafuana.
Hichi ni kipindi cha kuwa makini sana kwa viongozi wa vyama kuanzia ngazi ya chini kabisa. Kwa sababu hiki ndio kipindi cha kupigana mitama. Ile mitama ndani ya chama ndio inaanza sasa hivi, na kibaya zaidi sio kupigana mitama tu, kuna kuchafuana. Sasa hili ni baya zaidi. Unajua sisi tuna changamoto katika siasa zetu za Tanzania. Hatujajua tunahitaji nini. Tunahitaji chama, tunahitaji mtu, tunahitaji sera. Yaani hivi vitu vitatu bado vinatuchanganya sana. Hatujui tunahitaji chama, tunahitaji sera ya chama, ama tunahitaji mtu. Hapa ndo watu wanapochafuana, na kuchafuana hakutengenezwi na watiania. Hawa wapambe, kila mmoja anamuona mtu wake ni bora. Na hii vita inaanzia ndani ya chama kabla hujatoka nje kuja kuwajuana na mpinzani wako ni nani. Sasa hapa ndo unapokuta vyama vinavyokuwa na mipasuko ndani ya chama, na kuja kukirudisha kukaa kwenye mstari inachukua muda sana. Rai yangu kwa wote ambao wanatangaza nia, wende wakatangaze sera za vyama vyao, wende wakavitangaze vyama vyao, lakini wende wakalinde utu wa watu na utu wao, kwa sababu sasa hivi sio Watanzania wale ambao wanawafikiria. Watanzania wamekuwa kiakili, Watanzania wamekuwa kimaarifa, Watanzania wamekuwa kimtazamo. Yaani ukienda kuwania alafu ukienda kuanza kumsema Ali Mohamed baada ya kusema sera ya chama chako, kutangaza ilani ya chama chako na kusema utafanyia nini Watanzania, unaweza ukashangaa unashindwa tu. Alafu ukajiuliza kwamba nina hela, nina kila kitu. Sasa hivi Watanzania wanataka kusikia sera ambazo zitakuwa na manufaa kwao na kwa taifa lao na katika maeneo yao. Chonde watiania wote, msiende mkavaana maungoni, kwa sababu sio shida ya Tanzania kwa sasa.
Na hao Watanzania nao wanajua hilo unayozungumza hapo.
Yeah.
Wanataka nini wao wenyewe? Wapi?
Watanzania
Ngoja, hao wenyewe hao wanaotangazania hao kwenye hao maeneo majimbo yao ya uchaguzi. Hapa Dodoma si tunayo?
Ndio
Mnataka mgombea mwenye sifa gani? Mnaangalia mtu, chama au atakayo sera
chama au sera.
Au anajua kuvaa tu vizuri.
au anapendeza.
Yaani kuna watu wanampenda mtu tu wao.
Ndio lazima kumwangalia mtu lazima.
Yaani ukimwangalia tu
Kuna mtu alishinda kwa kuweka kitambaa hapa.
We
Ana mechi na tai.
Sasa
una maradhi ya nongwa.
Wakampenda na kwambia wakina mama uambii kitu.
We una
Ndaki wanaongea.
yes, niache niongee,
maradhi ya nongwa ndugu yangu.
Ndaki.
Viki, niache niongee.
Mheshimiwa nakwambia watu walimpenda kwa tai na kitambaa kinachotupia hapa.
We.
Ukizingatia
Na vile vimiwani vyake looking very innocent.
unajua Mohamed, licha ya kwamba sasa hivi ndio wakati wa watu wanatia nia, watu wanapanda majukwani.
Ndio.
Mimi nafikiri tusijisahau kwamba kuna sheria na katiba ambazo zinatuongoza kufanya haya yote, si ndio bwana?
Na moja kati ya miongozo ni pamoja na hiyo kuto kuvunja utu wa mtu mwingine. Yaani una haki ya kujitetea, una haki ya kuzungumza, una haki, lakini zungumza au chukua au tumia haki yako au uhuru wako bila kuharibu uhuru wa mtu mwingine. Kwa hiyo unapoingilia uhuru wa mtu mwingine, hapo ndo tunapokuja tatizo sasa, na ndo tunaanza kusema nimeonewa, imeenda ikarudi na vitu kama hivyo. Sasa umezungumza labda kwa mfano kuna watu sasa hivi kama ulivyo unaacha kaudiwani unaenda zako jimboni, unaenda unaingia ulingoni.
Wengi naona wana nia hizo, wanataka kuacha udiwani.
Na wengine wanaacha ukurugenzi, wanaingia si barua Mheshimiwa Rais ashasema ashazipokea.
Kabisa. Ndio kama nani nimesikia. Kuna mwingine simesikia huko nani tayari naye Simiyu.
Si ndio barua
Sasa kama unataka uache mfano pale unataka uache hii, nani ataweza? Haijafika, ungeisubiria kwanza mpaka ifike kwenu.
Amna. Sasa kikubwa zaidi unatakiwa kuzingatia
Kwa mfano labda nikuulize swali, kwa mfano, wewe endelea, mimi naongea kuna mea pembeni mambo yetu ya simu.
Okay sawa. Unachotakiwa kuzingatia ni kutokumtukana mtu, si ndio?
Huku mic usizime. Kwa mfano wewe ne umeshasimamia SGR imeishia Dodoma.
Wewe nadi sera, nadi chama chako, nadi na mambo yako.
SGR usiipeleke mpaka kwenu Simiyu.
Sasa mambo yaende hivyo sasa. Kwa hiyo SGR ndio nimesikia inatakiwa ifike Simiyu.
Ndio. Unataka kuzungumzia nani?
Inatakiwa ifike Simiyu. Na
Unataka kusema kitu? Kwani umesikia?
Haiwezi kufika Simiyu bwana.
Kwani umesikia?
sasa unasikia
Ngoja niulize swali.
SGR ende Simiyu
mimi ngoja nimwambie.
Kwani wewe umesikia habari za SGR na Simiyu?
kufanyaje?
Mbona mnagusia vitu ambavyo
Nikafanyeje kwanza Simiyu?
Sikiliza ni Mohamed. Unasikia anavyosema SGR ikasema.
Yaani siende Tanga ende Simiyu kweli?
Sasa mimi nikwambie BK, SGR ilikuwepo Simiyu kabla ya hii ambayo mnaiona sasa hivi.
Tunajaribu kuwaza
Mambo
Hiyo SGR
Umesikia mambo
ndio nimwambie sasa.
gani?
yalianzia Simiyu.
SGR hii ilianzia Simiyu.
SGR gani hiyo? Labda SGR ya nani, ya fisi.
Ngoja nikuulize swali. Kwani ngoja. Huko nako nasikia wako kumepamba moto.
Nani Simiyu?
Jana nako mahakama imetoa nani? Imetoa ruling ikimtaka Mwita Waitara amlipe Eliakim Maswi bilioni zake za kutosha kwa kumchafua.
Ndio.
Jamani.
Na wote hao wanalitaka jimbo lile.
Jamani.
Mambo ni moto.
Dodoma Mtumba kule hajatokeza mtu mwingine zaidi ya Mavunde peke yake.
Bado.
Sijajua Arusha vita iko vipi.
Arusha nako nani anautaka? Nasikia Arusha nako nasikia pia nani anautaka.
Umesikia bwana Mwenezi alimshika mtu mkono. Asema huyu ana hey.
Sasa wakati huo anautaka yule mbunge wa Arusha sasa hivi si ndio Mrisho Gambo? Mkewe si alipandaga jukwani nasikia kumnadi mumewe nini nini. Sasa mkewe si mwalimu. Ninavyosikia kapigwa chini.
We.
Mwalimu na mambo ya siasa si dira na fila. Walimu na siasa ni kama lila na fila.
Azitengamani. Lila na fila.
Ni sawa na dini na siasa. Lila na fila havichangamani.
Azitengamani.